Changamka changamka sasa. Wewe baadaye najiuliza utakuwa nani? Jambazi, polisi? Eh? Utakuwa na kazi gani? Usiniangalie kama kilumbu chala hivi. Nitolee macho tu kama mjusi kabana na kwenye mlango wewe.
Aujourd'hui.
Baba. Mtoto nimefanana naye lipsi, nimefanana naye nyusi na vishenya. Nilivyoangalia kabisa vishenya vinafanana. Mimi mwenyewe wakati bado mdogo. Yaani ukiangalia vishenya tunafanana. Baby, kangekuwa kakike ningekaita hani. Wewe utakuwa unafanana Zuchu wewe. Zuchu. Nataka baadaye uje kuwa kama Diamond. Sema nitakutelekezaga. Nitakutelekeza. Kwa sababu nyinyi ambao mnatelekezwa baadaye mnakuja kuwa wasanii. Mnafanikiwa. Umesikia? Ila usijali. Umesikia baba?
Mami.
Baba, changamka.
Hivi wewe baba wa moto,
Nao.
umejilaza tu hapo, umekalia uko unacheza cheza tu na huyo mtoto. Ina maana leo hatuli.
Sasa tena inavyoonekana kana nasikia njaa kwa sababu nimekaa hivi naona kanapeleka mkono kwenye ziwa. Kanataka kunyonya. Kwa moto.
Yaani wakuichalia gusa huko ulimokusa uliko na girimbuka na mtoto havieleweki.
Baba. Baba. Ah, nilikuwa nacheza na kijana wangu bwana. Naomba unistiri. Huyu ni mwanangu wa kwanza, nampenda sana.
Kwa hiyo tunakula huyo huyo mtoto.
Uongo baba? Hmm?
Tunakula huyo huyo mtoto.
Lakini lazima nicheze naye kwa umakini.
Mimi naenda ukanitafutie vya kupika nije hapa nipike tule. Na niko najisikilizia mimi njaa.
Jana umepika mchele wote kwani?
Yaani vile virobo vya mchele ndio ulitaka vibaki humu tupike tubile leo jana nale.
Yaani wewe mwanamke unakula sijaona. Au kwa kuwa unanionyesha? Yaani unakula kama mpira urudi tena kwenu. Robo nzima umemaliza ya mchele. Mimi sina hela tena. Na kule kazini nimesimamishwa. Kibarua kimeota nyasi.
Yaani wewe ndio maana kila siku nakwambiaga wewe ni dishi. Kama wewe hapo unaweza ukala robo ukaibakiza. Tena hicho
Sasa sungebakiza mimi hata ukanipashia nikapata hata chai nikanchinjia. We kijana, we mwanaume. Lazima upambane. Changamka.
sasa hii namba ngeni nayo ni ya nani tena?
Pokea, pokea.
Ye halo. Harawe.
Changamka. Changamka baba, mimi nataka baadaye.
Nakuja ngoja niongee na simu hapa nje. Nakusikia.
Hey, unaongea na Mr.
Ehi.
Kilulume.
Ehe. Yabakamwe ni wewe.
Unashtuka nini sasa?
Wewe mwanaume.
Nini?
Yaani leo ndio umefufuka.
Kwani nilikuwa nimekufa? Unanisikia?
Nakusikia.
Nataka tuonane.
Ulikuwa wapi hivi hizo siku zote?
Ah, juu ya mwembe, fanya hivyo basi.
Sasa hivi.
Eh,
Ngoja nakuja sasa hivi.
poa.
Haya nakuja.
Haya, sawa.
Sawa.
Mama wa moto.
Hivi ni wewe? Ni wewe nyele hapa mpaye mbona? Ni wewe?
Ni jewe.
Idea ya singeli ili niandike ngoma nyingine. Kwa sababu nikiangalia hapa nimekaa mpaka umeme umekata yani. Wewe nasema wewe ndo mtoto, wewe ndio damu yangu. Sikupingi, wewe ndio mwanangu. Tena wewe ni kijana wangu. Tia tia, changamkieni wa moto, changamkieni. Wewe nasema damu ni nzito kuliko maji. Tia tia tia, wewe nasema damu ni nzito kuliko mibinti. Tia tia tia, wewe nasema damu ni nzito kuliko mawe. Ukimwangalia mtoto tumefanana, kuanzia macho, lips mpaka vishenya. Hapo nikiwa na simu kali tena. We Mr. Kirume, mtoto we umenipa idea. Yaani ndio raha ya kuzaa mapema.
Yaani
Yaani hizo siku zote umeenda umejikalisha huko. Ngo sasa hivi ndio unakuja unajifanya unanitafuta. Yaani mimi
jewe ndakuiga hunduye. Lakini ikinkuyiga. Yaani mpaka mimi nakuja huku.
Shida ni mwanangu. Nataka nimuone wa moto kwa sababu nimemmisi. Ijapokuwa nimesikia tu jina kwamba umejifungua mtoto na umempa jina la wa moto, lakini damu yangu ile pale. Shida yangu nimekuja huku na shida na mwanangu, nimuone tu japo hata kwa kidogo.
Hivi horo rugicha kwako na hivyo vinywele vina hakili kweli? Vina hakili na kuuliza hivi, wewe ulivyokuwa unaondoka unaniacha mimi na mimba tumboni mpaka nimezaa na mtoto amelingana hivyo, ulikuwa unajua mimi ni nani ananisaidia?
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Lakini sina la kuhudumia, lakini mimi kuhudumia kabisa, yani nitoa matumizi kila kitu au umesahau?
Umetoa matumizi bure kidogo ugaacha. Mimi nikakolele kule, ukija hapo nikuta nimepauka nsani minyota nafanana na mimajini. Una akili wewe, yani mpaka natamani ningekukaba ningekuita kabisa.
Unanipokea sasa?
Uri warashishije.
Unanipokea?
Ndio.
Yaani mimi nilifikiri labda tutakutana unipokee vizuri. Eti unashangaa unaanza kunikoromea mimi.
Ehe. Nikupokea vizuri kwa mazuri gani ulionifanyia? Kwa mazuri gani? Kwa wewe upumbavu, kwa mazuri gani? Ya kunitelekeza.
Ama kweli nimeamini wanawake wote ni mafanga. Hebu sikia sasa ndakuvuile kitu. Na nataka nikwambie jambo hili. Dimwe. Sawa?
Handa kutegeza sema.
Nisikilize. Sijui umenielewa. Kikubwa mimi ninachokihitaji ni muone wa moto. Sawa? Na muda wote. Kwa kuwa muda ule tulipowasiliana unielekeza. Lakini mimi nataka nije kwako nimuone wa moto. Nimesikia umeolewa tena mara ya pili. Hivi mwanangu nambemenda wewe. Mwana hambemenda wewe ugomba wewe akulente.
Basi mimi ningefanya.
Usinoni ino. Hivi unajua kwamba mimi nimetoka wapi? Nimetoka wapi mpaka napata haya makovu? Nimepata ajali wakati nakuja, lengo langu tu nimuone mwanangu wa moto. Halafu nakuja. Kwanza nakutumeshaolewa. Unambemenda mtoto wangu.
Kwa hiyo wewe ulitaka nifanyeje?
Ulitaka ufanyaje?
Kwa ushauri wako wewe ulitaka nifanye ningefanyaje?
Hivi kile kibwana chako kile kilichokuoa mara ya pili kina nini hasa? Kinaweza kumtunza mwanangu?
Wewe umemtunza kwa mangapi?
Huyu mwanamke ni masaa mawili amepita akaondoka, kwamba muda wote anaongea na simu. Hii hali sio ya kawaida, naingiwa na wasiwasi, kanisusia mtoto, nisije nikajikuta mimi ndio Baba Lea.
Nienda kule kwa ajili ya kupambana ili nije nimtunze mwanangu. Sijui umenielewa. Hata kile kimechukua kina kutunza nini sasa? Hivi kina nini hasa cha kufanya kwamba mwanangu alelewe kwenye mazingira mazuri?
Haya, labda nikuulize na wewe. Wewe umemtunza kwa mangapi yule mtoto?
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Uliniacha hapo na mimba yangu ukaenda huko ukahangaika huko.
Hebu sikia. Tegeza ndakubwire wewe. Jewe ndiendagiye kuhangaika ili ndamle ku misingi itakiwa. Nimtunze mwanangu. Sasa sikia. Mimi nakuja kwako baadaye. Sawa. Ila sasa kitu ninachokiomba, nikija kwako, mume wako yule pale, sawa? Umwambie kwamba mimi ni nani? Kaka yako.
Hehe.
Nyakoko, mtoto wa mkubwa wako.
Aremera.
Kwa nini asikubali?
Arikwemera. Ye.
Anakubali. Halafu jitahidi wewe unamwambia kwamba natoa matumizi mazuri.
Ye, sawa.
Umenielewa?
Ene.
Ehe, kwa mimi nitakuja. Lazima tu yule ni mshamba, hawezi akaelewa kitu chochote kile. Sawa?
Jabasana.
Tumeelewana.
Sawa. Kwa hiyo utakuja.
Kuna kingine? Mimi kwa kitu ambacho uelewe ni kipi hasa? Unaanza kuwa na akili za chenga. Ndakuja, wewe liweke akilini hilo. Nitakapokuja mimi nitaigiza kama nani?
Kama binamu.
Binamu, mbona unakuwa na akili za fangasi? Hebu mimi nikija pale, sawa? Mimi mpamagala kaka. Mtoto wa baba mkubwa wako.
Sawa.
Afu jua nilikuwa nimekumisi kweli.
Yani najewe.
Mimi nikuage niende, sawa? Umesikia mama mtu?
Sawa.
Tumwache yule mtu. Nikumbatie hata kidogo. Tunajua tena mama.
Sawa. Bye lero.
Kiukweli bado nakupenda sana.
Haya.
Naenda sasa.
Wewe ufanye hivyo. Mimi baadaye nakuja.
Haya.
Nataka tu nimuone mwanangu. Damu yangu ile.
Sawa.
Haya sawa.
Ubatashe hiyo.
Haya. Damu yangu inateseka. Sasa na huyu mpuzi anajifanya tena anamchukua mke wangu. Atalijua jiji, atalisoma. Yaani ni ufanga sijua ufanga, si tunafanyana ufanga. Unyama juu ya unyama. Kuisha kirumbu cha yeu ya muhungu.
Wanawake tuoe tu, lakini wako kutuliza tu agano na kusema tukashaanza kulia sasa. Kashaanza kumlilia mama yake. Naona mkono uko unaenda kwenye ziwa. Mimi ziwa sina ba. Huyu mama wa moto toka ameondoka masaa 3 sasa yameisha. Yaani kwa wanawake, yani binyaheru. Huyu mama wa moto sasa, ngoja atanieleza alikuwa wapi. Nyamaza baba. Nyamaza, uzuri tumefanana sana. Nyamaza. Nyamaza. Acha tuangalie na jumba lenyewe. Kama mashuka yangu hajakauka, ni mama yako kuja kojolea. Ila sio shida. Ngoja nianike vizuri boxer. Kwa Kiingereza inaitwa tight. Kuanikia tight zako. Kwa Kiingereza ni boxer, sio ya kiume. Nyamaza. Si hapa. Mama wa moto. Ndio narudi mama. Umeniacha ndani na mtoto yuko analia mpaka anajiuliza maswali. Hivi huyu mimi sio baba yake. Mtoto analia afu mkono anapeleka huko kwenye ziwa.
Hamna. Sema tu pale nilisahau kukwambia. Yule alikuwa amenipigia simu, alisema niende pale kuangalia vile vinaniliu vile vya hela vya vile vya vikoba vya wanawake.
Mimi sipendi tabia zako. Huyu ni mtoto bado mdogo. Usitake kuleta tabia zako. Kama umeanza ujinga, usimbemende mwanangu, unampenda sana. Na hilo mama analijua.
Au haruna haki. Nimesema nilienda kwenye vile vya vikoba. Sasa nilienda kumubemenda wa.
Nenda ndani. Leta kitu nipumzike na mwanangu, nicheze cheze naye. Huu ndo Diamond wa baadaye. Kwani akina Alikiba alikuwaje? Na kakikua kana katelekeza. Ili mradi kaje kuwa kasanii katajiongeza. Umesikia baba? Kwani hata waliofanikiwa unafikiri eti wamesoma sana? Mwanangu, kusoma sana sio kuwa na hela.
Ikitaka hiki hapa ujuka. Nikuwekee hapa.
Hapo umetisha mama wa moto. Weka kwa hapa.
Nikuwekee hapa.
Hapa kivulini. Kivulini hapa kuna madini fulani hivi nakuwa napata. Kanitengenezee sukari, nani yetu sukari, chai. Kijana huyo wewe nasema jia jia jia, wewe ndo damu yangu, wewe ni mwana. Yaani wewe lazima uchangamke fulani hivi. Simama hapo. Usilie. Uko na baba yako. Uko na baba yako. Nyamaza. Nyamaza sana. Usiwaze. Usiwaze.
Sasa hizi?
Salama. Karibu.
Asante.
Karibu tukae. Karibu.
Asante. Samahani.
Bila samahani kiongozi.
Hapa kuna sister wangu alinielekeza kwamba anakaa hapa.
Sister gani?
Anaitwa Mama wa Moto.
Mama wa Moto. Ya, umemkuta lakini ni mke wangu. Una ukaribu naye gani? Yaani mnafahamiana vipi yani?
Yule mtoto wa mama mkubwa.
Mtoto wa mama mkubwa.
Mtoto wa mama mkubwa wangu yule.
Mimi ndio mzazi mwenzake na ndio naishi naye hapa nyumbani.
Sasa nampataje pataje sasa?
Mama wa Moto. We mama wa moto. Unalala sana. Njoo. Wewe unalala tu muda wote.
Kila kunda kila kaka kila nini.
Kuna mgeni hapa.
Ya kaka. Umekuja?
Za siku.
Nzuri, karibu.
Yani unajua nilikuwa
Ni uma mkubwa. Wewe umesema wewe ni nani yako?
Ni mdogo, yani ni sawa na dada yangu.
Sasa ungemsalimia tu kwa mkono mpaka umkumbatie.
Haya.
Mwa mwingine mwa nakaba.
Zama siku.
Haya, huyu ndio mume wako eh?
Ni nicho, ni huo.
Yule ulioniambiaga.
Sasa mume wangu.
Kaka, kwema. Samahani.
Kwa hiyo unasema ni hicho.
Haya nilisahau, nilijibiwa.
Unajua hiki mwanamke hakina dharau. Ni ndugu yako kweli, lakini umemweka hapa ana dharau sana. Nimekuheshimisha kukupa huyu mtoto.
Hebu tukaone akatoto. Angalieni bana.
Huyu mtoto mbona mkatai?
Ni mjomba wake.
Mjomba, njoo. Njoo. Mbona furaha? Njoo, achia, mwachie kwanza. Baba. Ah, kweli ni mjomba. Mmefanana sana babangu. Yaani kuanzia pua, kuanzia macho.
Mbona kukataa kwanza?
Ndio nimeamini. Kuanzia pua, kuanzia macho mmefanana sana. Kweli umesema nani yake?
Mdogo wangu, insa dada yangu huyu.
Okay, mmefanana sana.
Eh.
Damu ni nzito kuliko matope. Nimeamini damu ni nzito kuliko midivi. Furaha. Sasa mimi ngoja nifike hapo kuchukua vocha. Nani kamchemshie nani yako? Ndugu yako chai. Wewe kuwa na amani, umesikia baba? Nenda na hichi kiti. Ngoja akakuchemshie chai. Mimi naenda kuchukua kavocha hapo.
Sasa naenda kuchemsha chai, mimi hapa nakaa wapi?
Na akakae ndani, tujisikie huko huru.
Ah, sawa.
Jisikie kama uko nyumbani.
Ah, sawa.
Mmefanana sana.
Hey, kaka, nani kangu aka.
Mmefanana sana.
Odi.
Hey, huyu mwanamke ngoja moja kwa moja naenda kwa bofu.
Odi.
Hivi wewe una akili kweli wewe? Una akili? Aliyekwambia uje saa hizi ndani. Eh? Tulikubaliana uje saa hizi. Unakuja kurupu kurupu. Yaani wewe na wewe hutumii akili. Uri ruchwa rwawe ruteye nte wewe.
Sasa mimi siwezi kuvumilia. Mimi naona damu yangu inateseka kabisa, afu mimi nivumilie.
Inateseka ulipokuwa huko, ulikuwa unajua nakulaje. Ndio uje saa hizi. Nilikwambia uje saa hizi. Nilikwambia uje saa hizi.
Angalia ni mpaka mtoto ameshanimisi, ni kuniangalia tu muda wote. Hebu niache kwanza mwanangu.
Huna akili wewe, huna akili kabisa.
Bora nisiwe na akili mbele ya mwanangu.
Jewe ndamumenya. Ni mukorofi, ni mukorofi, usimuone vile. Ni mukorofi kwanza toka. Taho, nenda nenda akikukuta.
Hivi wewe kuba ni mtu wiki gisabo, ndutelewa.
Nenda akikukuta ngaha. Hii anatoroka.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Ni mkorofi yule. Haone yule vile kama bishi. Ni mkorofi.
Nakuja.
Mimi na kipengele.
Kipengele.
Unajua
Emka kaa kwanza afu utulie. Sikia sasa bofu, unapokuja kwangu inabidi unatuliza wengi, unatuliza papara, au sio? Hapo umefika peponi, kwa hiyo inabidi uwe mpore. Hebu anza kunisuluhisha, anza kunifunulia kitabu na kesi viko vipi mimi nikuelewe.
bofu, unanisikia?
Nakusikia.
Mimi yanapotokea mapicha picha lazima nikuone wewe, na wakati naleta mahali ulipokea mwenyewe.
Bofu. Bofu, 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 bofu. Mahali gani? Wewe dadangu ulimchukua kwa mahali. Bofu.
Usinikatae.
Bofu.
Sio mahali unaofikiria.
Ehe.
Nilileta vitenge, mkanya wa bibi, nikaleta na mahole.
Sasa ulileta vitenge komi nivae vitenge bofu.
Usinikatae. Sikia, tuachane nayo.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Ndugu yangu, nilikuwa nimekaa pale niko nacheza na anko wako, ankoli.
Mjomba, kwanza mjomba yuko wapi? Wewe umemwacha wapi mjomba?
Nimemwacha kwa mama yake. Niko nacheza naye pale. Mi hata wakati anazaliwa nilimwangalia, mama akasema ongera Bashiri, ongera Maniga kwa kupata mtoto. Yule mtoto hatukufanana hata kidogo. Cha kushangaza. Mama yako akaanza kusema oh, mama mkwe sasa akaanza kusema oh, amechukua kiupande wetu, labda mtoto wa pili usubiri atachukua kwako.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre.
Kuna jamaa kaja pale anaitwa Mr. Kilurume. Anaitwa Mr. Kilurume, anadai kwamba yeye mke wangu mimi yeye ni mtoto wa mama mkubwa wake, wana undugu. Nikasema ngoja niende kwa bofu anieleze, na wanafanana.
Don't touch my heart. Oh, bofu, usiniguse kwenye moyo.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Waingereza wanakwambia. Umesema anaitwa nani?
Anaitwa Mr. Kilulume.
Ni mtoto wa mamkubwa.
Mtoto wa mama mkubwa. Alafu wanafanana kuanzia pua, macho, kutazama. Alafu nilipompeleka mtoto hakukataa.
Oa bofu. Oa bofu. Oa bofu, bofu, bofu. Hebu nisikilize. Ndio maana bofu, nilikuwa nikiangalia sura yako hii imejikunja kama vile kona ya kuzimu, nikimwangalia na ule mtoto, bofu, naona mfanani.
Acha.
Bofu, yule mtoto ni mweupe, ila bofu wewe ni mweusi kama chungu cha kwenye kuni bofu.
Si ndo maniga si tunasema?
Nilikuwa najiuliza.
Si maniga tunasema kitaalamu haiko sawa kitu kama hicho.
Oa sasa bofu, nisikilize kwa makini. Au sio? Umeleta taarifa sehemu husika. Mimi ndo MP Sibo, mzee wa kukanyaga, mzee wa kuharibu.
Na kujua bofu.
Oa, mimi mpaka nishazingwana na dingi. So dingi faza, yani mdivi mwana. Oa, mimi nishachafuka mwana. Sasa sikia. Mamkubwa hana mtoto anaita Mr. Kilulume. Hana huyo mtoto. Sasa sikia, unasikia?
Na
Don't touch my heart. Ila wewe umekuja umenigusa. Cha kufanya nini? Oa chezesha hilo leo lako, chezesha hicho kigauni chako, twende kwa dada, anaambie huyo mtoto ni nani?
Bofu, mimi nikaacha nimemuongopea.
Ni wa nani?
Naenda kuchukua vocha baki humu ndani. Nimemwacha mle ndani. Twende ukamuone. Na umuulize.
Sasa bofu, tunapofika kule kuwa tayari kwa lolote. Pokea, yani pokea taarifa yoyote ile. Bofu, mimi naweza nikaenda kule nikaua mtu. Bofu, unanijua bofu.
Bofu, tusiongee sana.
Bofu.
Afu ukaja kufika pale ukapoa. Naomba huo moto ulionao. Piga bange baba, piga bange. Mimi najua ukipuliza bange babu una
Oa bofu. Oa kwanza nige misali ya singeli bofu. Oa nishachafuka bofu.
wewe nasema
Kama kuhaso tulihaso tena wote kwa pamoja. Ulivyoona nimekuzidi kipato, visa na sababu vyote vikawa kwako, na kesi ukanizushia mwanaume mwenzako. Ulinilaza siku 3 ndani bila ya hatia, nyumbani baba na mama walibaki wanalia, kiulizwa ushahidi huna.
Allah! Allah! Ah, we mtoto na mauno kudadeki wa bofu na mauno.
Bofu we. Kia, we mwenyewe kuna ngoma ulinisikilizishaga. We mwenyewe unaimba, hebu nigusie hata kidogo. Ili tukienda kule tunaenda tushavuruga.
Oh, nataka nikupe mistari au sio? Sikia, yeah. Hey, eti maisha yamekaza zaidi ya koki, jifanye kichwa maji bana kukazia koki. Leta michongo bwana usilete story. Bwana usilete story. Nataka dem ira sharti awe kigori. Sharti awe kigori.
Kigoli. Sheti awe kigoli.
Sharti awe kigori.
Sheti awe kigoli.
Sharti awe kigori.
Hapo hapo sikia, mimi mwenyewe kuna ngoma hii nishaiachia.
Wasasikia.
Umeona? Mpaka Harmonize akanicheki.
Inaitwaje?
Ngoma inaitwa Kumbe Shoga. Unajifanya kidume kumbe shoga. Mwanaume gani gume gume kumbe shoga.
Ndio ligoma.
Kutwa kudeti na naume kumbe shoga.
Oh, unasikia mwanangu? Oh, unasikia bofu? Emka kwanza bofu. Alafu unajua nini bofu?
Hutaki hata utumwe. Oi.
Kumbe ndo sungi lenu hilo.
Hey.
Ndo mnajiita Moto Comedy.
Wa moto.
Oh, mwanangu hilo jina limetrend kitaa kichizi bofu.
Sikia sasa hapo, sikia kuanzia hapo.
Oh, bofu we.
Sikia kuanzia hapo. Mtoto wa kiume unatembea umelibinua.
Mm.
Yani mtoto wa kiume kucha umebandika rangi umepaka, umepaka na umelisuka. Kwako we mwanaume kutoka kwako we rafiki zako wa kike.
Ah, bofu hapo hapo. Nani mi rafiki zangu wa kike bofu. Oh, bofu.
Tuachane naye. Oh, tumemwacha kule, kuna mtu tumemwacha kule.
Mi rafiki zangu wa kike. Oh, aishavurugwa bofu.
Twende tukamwangalie.
Acha kucheza. Oh, wenye muji wameingia.
Wenye mji wameingia, watatubeba mgongoni.
Muji wameingia. Watabeba mgongoni.
Bofu sio muda wa kucheza, twende.
Oh, bofu. Wasema nini bofu? Hem, tulia kwanza, tulia kwanza. Tukarudia ko. Waje leo vipindi atakubali. Yuko. Wewe dada. Wewe sister. Njoo, njoo hapa.
Toka.
Njoo. Njoo sister. Njoo. Njoo sister.
Mnapiga piga
Njoo sister. Kwa sister. Hebu mtoe boy wako humo ndani.
Mtoe.
Mtoe boy wako ndani.
Mtoto wa mama mkubwa tunamhitaji. Tuna mazungumzo naye.
Yule ndakubali ati ndina kaka.
Dada sikia, oa bofu.
Arahise.
Bofu, hebu sikia. Oa usilete ngonjera sister. Unanijua mimi akili zangu hizi. Oa dakika mbili nyingi na kuchanganya wewe na mtoto wako.
Baba, hiyo kauli hujaisikia.
Oa.
Rudia tena.
Oa, wewe umesemaje vile?
Yone jewe arahise ameondoka.
Oa, ongea Kiswahili wewe vipi? Nishakatazaga hiyo malugha yako wewe vipi zile? Ongea wewe unasemaje?
Yana ameondoka.
Ameondokaje kishamba yani? Anaondokaje? Oa bofu sikia. Oa anaitwa nani kwanza? Anaitwa nani?
Naitwa Kirurume.
Hivi kwa mamkubwa na mtoto anaitwa Kirurume.
Kaniambia afu anafanana sana na mwanangu.
Oh, mimi sina kuuliza wewe. Sina kuuliza. Mamkubwa na mtoto anaitwa Kirurume. Afu ndo maana sura ya mtoto nao hawafanani hata sura haziji kabisa.
Mimi nilimwambia mama yako.
Afu naye atakupagawa, wewe unahitaji mfagio wa chooni kichwani na naye.
Nimechanganyikiwa bofu.
Ndio shida kwa na mashemeji wa sarasara.
Nimechanganyikiwa.
Au sio? Takusandura, unanijua mimi akili zangu mbili. Sasa sikia.
Kwa mimi ni salasala.
Oa. Takuingiza ndani. Oa sikia.
Atakuwa chini ya uvungu.
Oa sikia. Oa sisa.
Baba atakuwa chini ya uvungu.
Subiri, oa sisa, wewe umemficha. Asa mimi mchizi, tamtafuta afu nataka kodi zake, ujue. Afu mimi ujue wewe ndo ameniweka town. Nikikosa fegi ananicheki. Nikikosa hata ambia sana ananicheki. Eh? Afu mwisho siku nakuja na mzunguka kumbe mtoto sio kwake. Afu sisa sikia, mimi nakumind muda mrefu ujue.
Baba tuzame ndani.
Mimi nitakuja nikuumize.
Maneno mengi ya nini?
Oa, sikia.
Humu ni kwangu.
Shemeji, unasikia?
Ameondoka.
Mimi namuelewa sister, hayupo. Huyu mchizi ni kutafuta kodi zake, au sio? Huyu lazima tumsake. Na tukimpata bofu.
Sikia, katakuwa chini ya uvungu.
Ah.
Ameficha chini ya uvungu. Mimi nimemwacha nikamwambia, "Oh, amchemshia chai."
Kwa ulimwacha hapo. Una hakika. Oh, sasa sikia, wewe unakuwaje una taratibu? Mimi navua viatu bofu.
Ah, ingia tu. Humu ni kwangu.
Au sio?
Kwangu.
Oh,
Wa Moto Comedy. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kushare linki, kushare video. Asante.